Ushirikiano baina ya mataifa ya Korea Kusini na Tanzania ndio unaotajwa kufanikisha upatikanaji wa mtambo huu ambao wahadhiri wa taasisi ya Nelson Mandela wamebainisha kwamba utatumika kufanya tafiti pamoja na kupunguza gharama za kupeleka sampuli za vichuja hewa hususan magari katika nchi za nje kwa ajili ya kupima ubora wake.
Tunategemea mashine hii itatumika kwa ajili ya tafiti kwa wanafunzi wetu ili waweze kutengeneza malighafi mpya kwa matumizi mbalimbali. Na tunategemea malighafi ambazo zitatengenezwa hapa zitaenda kuzalishwa viwandani kwa ajili ya matumizi mbalimbali.
Sasa hivi shirika la viwango Tanzania TBS huwa wanapeleka hizo kutest hizo filters hizo hivyo vichujio wanapeleka nje ya nchi. Sasa huu mtambo uko hapa Tanzania na uko Nelson Mandela hapa Arumeru Arusha. Ina maana watakuwa wanaleta hapa, tuna testi na tunawapa majibu, kwa sababu ni mtambo ambao ni wanasema ni state of the art, yaani ni mtambo ambao uko kwenye viwango vya juu sana.
Wataalamu kutoka Korea Kusini wakizungumzia teknolojia hii wamesema bara la Afrika limekuwa likikumbwa na uchafuzi wa hali ya hewa inayotokana na magari yanayoingizwa kutoka mataifa mbalimbali, na sasa mtambo huu utakuwa suluhu katika utunzaji wa mazingira kutokana na uwezo wake wa kupima vichuja hewa vya aina zote za magari. Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela, mahala uliposimikwa mtambo huo, ni sehemu ya mtandao wa taasisi hizo za kisayansi katika nchi za bara la Afrika, ikiwa ni maono yaliyekuwa rais wa Afrika ya Kusini hayati Nelson Mandela. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.